Sehemu ya tano, msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu ya kipelelezi, kijasusi na mapigano inayokwenda kwa jina la Wakala wa Siri. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Fernanda alikuwa anakwenda kwenye nyumba ya kiongozi usiku. Akiwa amefika katika nyumba hiyo, alikuwa amepaki gari yake mbali kidogo, kwa mbele kidogo kutoka nyumba ilipo. Akataka anarejea kwenye ile nyumba alipokuwa ameipita. Kuna gari nyingine ikawa imekuja upande ule ambako yeye alikuwa ameacha gari. Ilipaki pale, akashuka wanaume wawili. Walienda kwanza kukagua kwenye ile gari. Baada ya kuona hamna mtu, wale wanaume wawili ambao mpaka muda huo Fernanda alikuwa haelewi ni wakina nani, walianza kumulika mulika upande huu na upande ule kumtafuta aliyekuwa ameegesha ile gari pale. Waligawana upande, mmoja kama ameenda kule alipo Fernanda na mwingine akawa ameenda upande ambako alikuwa anaelekea gari la Fernanda. Mwanaume mwenye kurunzi ndiye ambaye alikuwa anakuja kule alipokuwa amejificha Fernanda. Mwanga wa kurunzi ulikuwa ukichanganya mirindimo ya moyo wa Fernanda. Yule mtu alikuwa akimulika mulika bila mpangilio, mara juu, mara chini, mara kushoto, mara kulia. Hali ilikuwa inawashtua mbwa eneo lile na kuwafanya waanze kubweka. Yule mwanaume tayari alikuwa amekaribia pale alipokuwa amejificha Fernanda. Ni kama hatua tano tu. Fernanda alitoa bastola yake mafichoni akaishikilia mkononi tayari kuweza kujihami na kushambulia. Yule mwanaume mwenye kurunzi alipunguza hata hatua zake, kama mtu alikuwa amehisi kwamba eneo lile lilikuwa na mtu. Polepole akawa anasogea. Akasogea mpaka usawa alipokuwa amejificha Fernanda. Kwa upesi aligeuka kulia na kumulika kwa kurunzi yake pale alipokuwa amejificha Fernanda. Kilichoendelea msikilizaji, basi tutapata ukijua kwa uzuri kabisa ndani ya sehemu hii hapa ya tano ya simulizi yetu tamu iitwayo Wakala wa Siri. Mtunzi wa simulizi ni Robert Harrier. Director weni ndio anayekusimulia mkasa wa kusisimua kweli kweli. Simulizi Mix ndo andaji na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Bila kusahau ndani ya Android application inaitwa SMX App na kunaipata simulizi kwa haraka zaidi bila kusubiri. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Wakala wa Siri. Unaambiwa kwamba kwa upesi aligeuka kulia akamulika na kurunzi yake pale alipokuwa amejificha Fernanda, lakini hapakuwa na mtu. Fernanda alikuwa kahama eneo lile kwa muda mfupi tu uliopita usiozidi sekunde 30. Mtu alipoona hakuna mtu akarudi kule alipokuwa mwenzake. Kisha wale wanaume wawili wakapanda gari lao wakaondoka, wakipita pale pale alipokuwa Fernanda. Fernanda akashangaa kusoma maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwenye ile gari yaliyosomeka TK Security. Kumbe alikuwa ni walinzi wa kampuni ya TK Security. Fernanda kadhani kwamba wanaume wale walikuwa ni watu wabaya waliokuwa wakiwasaka kwa udi na uvumba. Fernanda akaondoka pale mtini alipokuwa amejificha, akatembea kama hatua 20 hivi akawa amefika kwenye ile nyumba ya Meja Venansi. Nyumba ilikuwa giza, hata taa za nje zilikuwa hazijawashwa. Fernanda akapanda juu ya ukuta kama paka kwa tahadhari. Kisha alipokuwa amefika juu ya ukuta akaziruka zile nyaya za umeme na kutokea upande wa pili ndani ya ukuta. Moja kwa moja kama amesogelea ile nyumba ya Meja Venansi ambayo ilikuwa na kiza cha kutisha kisichokuwa na dalili ya uhai wowote ule. Akazunguka kwa nyuma kisha kama amechungulia ndani kupitia dirisha la kioo, lakini giza lilimfanya asione chochote kile. Akapasua kioo na kitako cha bastora, alafu akawa amepitisha mkono akafungua dirisha na kuingia ndani. Alisimama kwa muda akiwa anajaribu kuzoea giza la mle ndani. Macho yake alipokuwa amezoea giza la mle ndani, akaona kitanda kilichokuwa kimetandikwa shuka lenye midoli midoli hivi na mto wake. Juu ikiwepo chandarua iliyokuwa imening'inia. Pembeni ya kitanda kulikuweko kuna kijikabati kidogo hivi, na pembeni yake ilikuwepo meza na kiti cha watoto cha kusomea. Hapo akajua kwamba chumba kile kilikuwa akilalaga mtoto mdogo mwenye umri usiozidi miaka 10. Hakuna la maana ambalo lingeweza kumsaidia. Akaufuata mlango wa kile chumba akaufungua. Ulikuwa kwa wazi. Akatoka na kuifuata korido ambayo ilikuwa ikimtazama. Akakata kushoto, bado giza lilikuwa limeshamiri eneo lile. Upande wake kulia ulikuwepo mlango ambao ulikuwa umefungwa. Akaenda kushika kitasa cha mlango ule, akatekenya, ukafunguka. Akatembea polepole kwa akiwa anayapa masikio yake umakini wa kuweza kusikia chochote ambacho kingetoa sauti. Fernanda akawasha taa na kufanya giza likimbie na ukiacha chumba kile kwa aibu, huku Mendo akiwa anakimbia huku na huku kushangaa ugeni ule wa dharura ambao hawakutegemea. Sasa Fernanda aliweza kukiona vizuri chumba kile. Kilikuwa ni chumba kikubwa zaidi ya kile cha awali. Aliona kitanda kikubwa kabisa cha kisasa. Pembeni yake ya kile kitanda kulikuwa kuna sofa la mtu mmoja. Mbele ya sofa kulikuwa kuna meza ndogo ya kioo, na pembeni kabisa ilikuwepo sofa jingine dogo lilotazamana na ile meza. Upande wa pili ilikuwepo runinga bapa kubwa ya inchi 44 iliyokuwa imefungwa ukutani kwa ustadi wa hali ya juu sana. Chini ya ile runinga Ilikuwepo seti ya sabufa za muziki wa kisasa kabisa. Kwenye pembe kabisa karibu na ile luninga bapa lilikuwepo jokofu kubwa kiasi. Kilikuwa ni chumba kikubwa kilichokamilika. Upande mwingine wa chumba kile ulikuwepo mlango tofauti na ule mlango wa kuingilia alikuwa ameingilia Fernanda. Akileka mtuma kwamba afuate ule mlango. Akatembea, muda huu alikuwa na wasiwasi mno. Akashikilia bastola yake akasonga pole pole kwa umakini wa hali ya juu. Akatekenya kitasa cha ule mlango lakini haukufunguka. Ulikuwa umefungwa. Hiyo ikaongeza hamu ya kutaka kujua ndani ya kile chumba kuna nini. Fernanda akaangaza macho yake huku na huku akikagua chumba kile kama mtu alikuwa anatafuta jambo fulani hivi. Macho yake akatua ilikokuwa draw ya kitanda kile. Upesi akaenda kwenye ile draw kama amefungua, kwa bahati ilikuwa wazi. Alipofungua macho yake alikutana na makablasha na bahasha ya kaki. Alipekua pekua kwenye yale makablasha lakini hakuona la maana. Kisha kama amechukua ile bahasha ya kaki nayo akaipekua kukuta cha maana. Alipokuwa akirudisha yale makablasha na bahasha, alishtuka kuona kitu mfano wa chipu yenye muundo wa funguo ikiwa inaanguka pale chini. Akaiokota ile chipu akaikagua, kisha kama amegeuka na kutazama ule mlango ambao ulikuwa umefungwa, akaachia tabasamu kama mshindi. Alafu akaufuata ule mlango akiwa kabeba ile chipu. Alipofika kwenye ule mlango akaingiza ile chipu kwenye ule mlango. Akaachia tena tabasamu mlango ulipokuwa umefunguka. Ndani alikuwa amepokelewa na harufu kali ya vumbi ilionyesha kwamba chumba kile ilikuwa muda mrefu hakijafunguliwa. Aliona korido ambayo ilikuwa imenyooka moja kwa moja mpaka kilipo choo na bafu. Fernanda akatembea kufuata kile choo na bafu. Alipokuwa amefika alishangaa kuona mlango mwingine mkono wa kulia. Akagaili uelekeo wa chooni na bafuni. Akageukia ule mlango ambao ulikuwa uko mkono wa kulia. Akatakanya kile kitasa lakini haikufunguka. Fernanda akashusha pumzi kama mtu aliyekuwa amechoka. Akatazama kwa umakini ule mlango, alafu akawa amejaribu kuingiza ile chip lakini mlango haukufunguka. Akajaribu kukorokochoa lakini bado mlango ukagoma. Hiyo ilimfanya akate tamaa. Akapata wazo la kuigeuza ile chipu na kuiingiza kinyume. Alipokuwa ameingiza alishangaa kuona mlango ukifunguka. Hiyo ikamfanya atoe tabasamu la kujipongeza. Akaingia ndani ambapo alipokelewa na giza totoro na harufu ya uvundo. Fernanda alipapasa ukutani mpaka alipokuwa ameikuta switch ya kuwashia taa ya chumba kile. Alipowasha chumba chote kilikuwa kipo uchi mbele ya macho yake. Kilikuwa ni chumba cha kubadilishia nguo kilichokuwa na kabati kubwa la nguo pamoja na birika la kuoshea uso na kioo cha kujiangalizia. Upande wa nyuma ya mlango, Fernanda aliona nguo chafu zilizokuwa zinatoa harufu mbaya ya uvundo. Harufu ile ilikuwa inakera jamani, yani mpaka akawa anahisi kutapika. Bila kupoteza muda, Fernanda akalisogelea lile kabati la nguo na kuanza kuzipangua pangua zile nguo kama mtu anayetafuta kitu fulani. Hapo akaona sare za kijeshi, akajua kwamba ilikuwa ni sare ya Meja Venance Kagoda. Akachukua ile sare na kuanza kuipekua, lakini hakuona la maana. Akaendelea kupekua karibu nguo zote bila mafanikio ya namna yote yale. Sasa nguo zote zilikuwa zimetapakaa pale chini. Kabati lilikuwa tupu. Macho ya Fernanda yalikuwa yamekereka kuona mende wakiwa wanakimbia kimbia huku wengine wakiruka na kumparua na kucha zao kwenye mikono yake. Kama kuna wadudu ambao Fernanda alikuwa hawapendagi basi walikuwa ni mende. Alichukizwa na tabia za wadudu hao. Lakini muda ule ilikuwa inampasa ajikaze tu. Fernanda akaachana na lile kabati baada ya kuona halina maana yote ile. Akaangaza macho yake huku na huko ndani ya kile chumba. Akakinaiwa na kile chumba kwani hakikuwa na jambo lolote la maana zaidi ya kero tu ya ile harufu ya mvundo. Fernanda akaamua kutoka kwenye kile chumba. Alipokuwa amefika mlangoni ili atoke, akili yake ikawa imemtuma azikague zile nguo zinazotoa uvundo, aone harufu ile ilikuwa inatokana na nini. Akafuata akili yake, akaenda nyuma ya ule mlango wenye zile nguo zenye harufu inayotapisha, akazigeuza pale juu. Zilikuwa ni suruali ya jeshi na t-shirt ya kijeshi pamoja na koti lake. Fernanda alishtuka kuona nguo zile zikiwa na damu nzito iliyokuwa imeoza, iliyokuwa inatoa mafinyofinyo. Fernanda alivyozichangua zile nguo, harufu ndo ilizidi kuongezeka maradufu. Akashika pua yake huku akiwa anapata shida kupumua. Kwa kinyaa na kujilazimisha alibeba ile suruali juu chini. Kisha akaanza kuikungunta ili kama kuna kitu kipo mfukoni basi kiweze kuanguka chini. Alipokuwa akiikungunta alishuhudia funza wakiwa wanaanguka chini ya sakafu kama kumbikumbi. Wale funza walikuwa wamenona haswa. Fernanda alipoona ile suruali haina la maana, akachukua lile koti la kijeshi nalo pia akakunguta kwa nguvu mara kadhaa. Punde alishtushwa kusikia kitu cha chuma kikianguka sakafuni kikitokea katika lile koti, lakini haikuwa Kukiona kimeangukia wapi. Akaacha kukung'uta na kuanza kukitafuta hicho kilichokuwa kimeanguka. Aliangaza macho yake huku na huko, upande huu na upande huu, lakini hakuweza kukiona kitu hicho ambacho alikuwa amesikia kimeanguka wakati akiwa anakung'uta ile koti. Fernanda akahisi huenda alisikia vibaya, akapuuza, lakini kabla hajaendelea kukung'uta alihamaki kukiona kitu mfano wa funguo karibu na miguu yake, akajua ndo kile kitu alichokisikia kikianguka. Fernanda akahisi huenda alikuwa amesikia vibaya, akapuuza, lakini kabla hajaendelea kukung'uta akahamaki kukiona kitu mfano wa funguo karibu na miguu yake, akajua ndo kile kitu alichokuwa amekisikia kikianguka. Alikiokota, akaiokota ile funguo na akaanza kuitizama kwa umakini huku akiwa anajiuliza ni funguo ya wapi. Akageukia ile kabati ya nguo, lakini hakuona drawer yoyote ile ambayo ingeweza kutumika kufungua funguo ile. Fernanda akatoka kwenye kile chumba kisha akawa ameenda kule kiliko kuwepo kitanda. Alipokuwa amekifikia akaanza kukagua kona na kingo zote za kitanda akitafuta drawer ambayo ingetumia ufunguo ule kuweza kufungua. Hakuona drawer wala mahali popote pale ambapo funguo ile ingeweza kutumika. Akawa anajiuliza sasa ile funguo inafungulia wapi? Na kama haifunguli mle ndani, kwa nini Meja Venance Kagoda awe nazo mfukoni? Fernanda akafikiri aende katika vyumba vingine au sebuleni, huenda angeweza kukuta mahali ambapo funguo ile ingetumika. Lakini kabla hajatoka, macho yake yalitua kwenye jokofu lililokuwa liko pembeni kabisa kwenye kona ya kile chumba. Fernanda akaisogelea lile jokofu, halafu akamefungua mlango wake. Macho yake yakapokelewa na chupa za pombe na waini mbalimbali, lakini chini kabisa ilikuwepo kufuli. Moyo wa Fernanda ukapiga kite kwa nguvu, huku akili yake ikipoteza muhimili wake. Aliitazama ile funguo, halafu akametizama na ile kufuli. Akafungua ile kufuli na kufuta ile drawer jokofu. Hapo alishtuka kuona kitambaa cha kijeshi kikiwa kimefunika kitu fulani. Kwa shauku ya kutaka kujua kilichofunikwa, akanyosha mkono akafungua kile kitambaa. Alipofungua alishtuka kuona simu janja aina ya Samsung A12. Akiwa anaichukua, mara alihisi nyuma yake kuna mtu, na kabla hajathibitisha jambo hilo akashangaa kitu kigumu na cha baridi kikigusa shingo yake, kikifuatiwa na sauti kavu iliyo mbali kabisa na mzaha. Weka mikono yako juu, tulia hivyo hivyo, udanganyifu wowote utakugharimu. Fernanda bila kuleta ukaidi aliacha ile simu na kunyosha mikono yake juu kama mateka, akilini akijiuliza aliye nyuma yake alikuwa nani. Unajifanya mjanja sana eh? Huwezi kushindana na serikali Fernanda. Yule mtu mwenye sauti kavu aliongea kujichekesha kwa dharau. Nani anashindana na serikali? Fernanda kauliza akiwa kaweka mikono juu. Humjui? Si wewe na yule panyabuku ajiitaye sergeant? Yule mtu akamjibu Fernanda bado akiwa kaiweka bastola kwenye kichwa Fernanda. Adui wa serikali ni huyo bwege aliyekutuma wewe, mjinga mwenye akili ya nguruwe. Unawezaje kumuita sergeant adui wa taifa? Fernanda akasema, lakini alikatishwa na ngumi nzito ya kichwa iliyompeleka chini. Akagugumia kwa maumivu makali na ngumi ile ya yule mtu mbaya. Ngumi ile ilimjulisha Fernanda kwamba aliye nyuma yake alikuwa ana mikono migumu na mikakamavu. Usilete kiburi chako ya maraya. Nitakuua sasa hivi. Usifikiri upo na ule mboko kwako eh. Yule mtu aliongea wakati Fernanda akiwa amemuona baada ya kuanguka pale chini. Alikuwa ni mtu mrefu kama jitu, mweusi mwenye kovu kubwa kwenye paji la uso. Kichwa chake alikuwa amenyoa kidogo huko shingoni akiwa kavaa mkufu wa silva. Macho yake yalikuwa ni mekundu kama damu yaliyoficha dhuluma na ukatili aliyokuwa amewafanyia watu. Mikono yake ilikuwa na mishipa mingi iliyotuna kama mizizi. Hiyo ikadhihirisha kwamba jitu lile lilikuwa na nguvu nyingi mno. Alivalia fulana nyeusi na kaptula ya kijeshi iliyokuwa imepita magoti yake. Chini alivalia mabuti marefu meusi yenye sori ngumu. Yule mtu wa kutisha akamtazama Fernanda, kifua chake kikiwa kimetuna kwa mazoezi. Fernanda hakuwahi kuona mtu wa kutisha kama yule katika maisha yake. Alimfananisha na zimu la kivita lenye kiu ya kumwaga damu. Yule mtu akamsogelea kwa kasi Fernanda na kumrushia teke ambalo lilimpiga Fernanda kwenye kichwa, lakini Fernanda aligundua hila yake. Akakwepa kwa upesi kama ngedere, halafu akahamia upande wa pili, lakini lile jitu bado halikumwacha. Kwa haraka ya upepo yule mtu akamgeukia Fernanda kwa kasi iliyokuwa inashangaza na kumshangaza Fernanda na kumpiga ngumi iliyompata Fernanda sawia pale begani. Fernanda akagugumia kwa maumivu akiwa kalala sakafuni. Yule mtu alikuwa na ngumi nzito yenye maumivu ya mauti. Yule mtu ambaye Fernanda aliliona kama jitu likamkamata kwa nguvu alafu likamtupa ukutani. Leo Fernanda hakuwa na ujanja. Alipiga ukuta na kuanguka chini kama kiroba cha nazi. Hapo akajinyonga nyonga kama nyoka aliyejeruhiwa akamwagiwa mafuta ya taa. Yalikuwa ni maumivu makali ambayo Fernanda alihisi uti wa mgongo umevunjika. Licha ya mapigo hayo ya kifo, lile jitu bado lilikuwa linamwandama.
Likamfuata na kumshika kwenye shingo na kumning'iniza juu. Fernanda aligumia kwa maumivu akijaribu kujitetea kwa kutoa ile mikono migumu iliyokuwa imekaba shingo yake kama nyanya. Aisee, alipumua kwa shida lakini yule mtu hakujali. Kabla sijakuwa kifo kibaya ambacho tangu kuzaliwa hujawahi kukiona wala kukisikia, niambie Sergeant yuko wapi? Yule mtu akasema huku akiwa anamkazia macho Fernanda. Hapa nitaongeaje wakati umenikaba sana mpaka siwezi kupumua? Fernanda kaongea sauti yake ikiwa inatoka kwa shida kutokana na kukabwa sana. Sauti yake ikishindwa kutoka vizuri. Yule mtu akampigisha chini akamwachia. Kisha akasema, haya, nimekuachia, sema wapi alipo yule panyabuku. Usithubutu kuleta ujanja wote hapa nisije nikakuchomoa roho yako bila ganzi. Panyabuku mimi simjui, Fernanda alijibu kwa akiwa anakohoa. Yule mtu akamchapa kofi la shavu lilofanya mpaka uso wa Fernanda kuwa mwekundu na kuchora alama ya vidole kadhaa vya lile jitu. Unaleta mzae? Nafikiri sina haja ya kuweza kuonea huruma sasa. Naenda kukuua kabla kupambazuka. Yule mtu akaongea kwa akimsogelea Fernanda, uso wake ukitisha zaidi. Fernanda akaona akileta mchezo pale ule unaweza kuwa ni mwisho wake. Hivyo akaona atumie akili kuchelewesha kifo chake hata kama angepaswa afe siku ile. Hata hivyo maneno ya yule mtu kusema habari za huruma yalimchafua sana Fernanda, kwani mtu yule hakuwa na sura ya huruma. Sura yake ilifanana kwa kiasi kikubwa na sokwe jeuli lenye ukatili wa kila namna. Subiri, nitakwambia kila kitu, wala hata usinipige. Fernanda akasema hapo hapo. Yule mtu akasimama, akamtizama kama mtu aliyekuwa anasubiria habari ya maana. Umesema unataka nini kutoka kwangu wewe zimwibaya? Fernanda akauliza tena swali ambalo lilikuwa limemghadhibisha sana yule mtu. Wewe malaya, usinichezee akili. Niambie wapi alipo Sajenti Warioba. Yule mtu aliongea kwa sauti mbaya ambayo Fernanda hakuijua hapo kabla. Mtu yule alisema hayo akiwa kashika kidevu cha Fernanda kwa nguvu huku akiwa anamkazia macho yake. Kwa upesi Fernanda akajipachua na kumpiga yule mtu teke la makende. Yule mtu aligugumia kwa uchungu akiwa kashika nyeti zake. Lilikuwa ni pigo baya mno lililokuwa limemwingia sawia. Fernanda aliamka pale chini kisha kama amempiga yule mtu teke la mdomo. Yule mtu akaanguka chini akiwa ameiachia bastola na kupiga yowe la uchungu. Fernanda bila kupoteza muda akamfuata pale chini akamuongeza teke jingine la uso. Yule mtu akabajibamiza ukutani na kuachia kishindo. Fernanda hakulaza damu. Hakutaka kumwachia nafasi kwani alijua hatari ambayo ingeweza kumkabili. Akaiwahi bastola ile ya yule mtu iliyokuwa imeanguka chini, kisha akamwekea shingoni. Yule mtu hakuamini kilichokuwa kinatokea muda ule. Alikuwa akihema kwa pupa mithili ya mnyama aliyekuwa amekoswa na mtego. Umetumwa na nani? Sema upesi kabla sijakutoboa shingo yako. Fernanda aliongea kwa sauti isiyojali akiwa anahemahema. Toboa, wewe toboa hiyo shingo. Sitasema aliyenituma. Yule mtu akasema, maumivu bado yakiwa yanamsugua vilivyo. Fernanda akamchapa risasi ya begani. Yule mtu akapiga yowe la uchungu alafu akasema, umechelewa, haitasaidia kitu hata kama nikisema. Kelele! Nataka uniambie nani amekutuma. Fernanda aliongea kwa kufoka na kufanya chumba kizima kiwe na uhai. Yule mtu hakutaka aseme jambo lolote lile. Akataka kumgeukia kwa upesi Fernanda lakini alichelewa. Hila yake ilishtukiwa na kabla hajafanikiwa kichwa chake kilipasuliwa vipande vipande na risasi. Chumba kizima kilitapakaa damu za jitu lile. Fernanda hakutaka kupoteza muda. Alichukua ile simu ambayo alikuwa ameiacha kwenye jokofu kisha karudi kumpekua yule mtu wa kutisha kama zimwi. Hakuona la maana kwenye mifuko yake. Akamwacha na kuondoka. Alifuata ile korido akiwa kashika bastola mikononi, huku bastola nyingine akiwa ameisunda mafichoni nyuma ya mgongo. Alitokea sebleni ambapo kulikuwa kuna giza kutokana na taa ya sebleni ilikuwa imezimwa. Akatafuta swichi ya kuwashia taa pale sebleni. Alipoiona akawasha taa. Macho yake yalipokelewa na sebule kubwa ambayo ilikuwa imesheheni samani za kisasa kabisa. Lilikuwepo zulia la manyoya zuri lakini lenye vumbi. Juu ya dari ya sebule ilikuwepo pangaboi nyeupe pamoja na urembo urembo wa dari za Kiarabu. Ukutani alikuwa ameiona saa kubwa ambayo ilikuwa ikionyesha ni saa 10:50. Upande wa kulia kulikuwa kuna dirisha kubwa lililokuwa limeangaliana na korido ambayo alikuwa ametokea. Dirisha jingine yalikuwa mbele yake. Yote yalikuwa na mapazia mazuri ya kisasa kabisa. Runinga kubwa ya inchi 55 pamoja na seti ya muziki vilikuwa vipo upande usiokuwa na dirisha. Juu ya runinga ukutani kulikuwa kuna picha kubwa iliyomuonyesha Meja Venance Kagoda akiwa na sare zake za jeshi na kofia kichwani. Huyu ndio yule ambaye mwili wake ulikuwa umeibiwa katika hospitali ya Boreti, ile kadava ambayo ilikuwa inafanywa uchunguzi. Meja Venance Kagoda mwili wake ulikutwa akiwa ameuawa nyumbani kwake bafuni, huku mke na watoto wake wakiwa hawajulikani walipo.
Licha ya uchunguzi mkubwa ambao ulikuwa ukiendelea, lakini mpaka muda ule bado haikujulikana kama mke na watoto wake wako wapi. Haikujulikana kama wapo hai au walikwisha uawa na watu wasiojulikana. Taarifa ya kifo cha Meja Venance Kagoda zilizua gumzo kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. Fernanda alitoka kwenye ile nyumba akiwa kaichukua ile simu janja aliyokuwa ameipata katika lile jokofu. Asubuhi na mapema majira ya saa 2 hivi, Sajenti Warioba aliondoka kwenye geto alilokuwa amepanga maeneo ya Mtoni Mtongani kwa Azizi Ali, akiwa kavalia suruali ya kadeti yenye rangi ya udongo, t-shirt nyeusi yenye kola, huku kichwani akiwa na kavaa kapelo. Chini alikuwa amevaa viatu vigumu vilivyofanana na American boot vilivyokuwa na rangi nyeusi. Akatembea mpaka ilipo barabara kuu iendayo Mbagala. Hapo akasimama akisubiri usafiri. Macho yake yalikuwa yako makini kutazama mienendo ya wapita njia waliokuwa wakienda na kurudi katika eneo lile. Alijua kuwa bado alikuwa akitafutwa, hivyo asingejidanganya kwamba yuko salama. Kitambo kidogo alisimamisha Uber akachoma ndani. Nipeleke posta, Sajenti aliongea baada ya kufunguliwa mlango na dereva Uber. Haina shida boss, dereva Uber aliongea akiwa na tabasamu kama ishara ya ukarimu kwa mteja wake. Baada ya kufunga mkanda, safari kaanza ya kuelekea posta. Sajenti akawa amechungulia nyuma kukagua usalama wa safari yake, kuona kama kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia, lakini hali ilikuwa shwari. Aliona daladala na bajaji tu zilizokuwa zina heka heka za kusafirisha abiria. Aliingiza mkono mfukoni alafu akametoa ile chipu akawa anaitazama kama mtu mwenye kuchunguza jambo fulani hivi. Akiwa anaitazama, akili yake ikamtonya kwamba dereva wa Uber atakuwa anamtizama kupitia kioo cha gari kilichopo juu ya dereva. Sajenti alinyanyua macho yake kiujanja na kutazama kwenye kile kioo, akashtuka kugongana macho na dereva wa Uber. Kumbe dereva alikuwa akimtizama. Sajenti Warioba akanyanyua kichwa chake, muda huo dereva alikuwa kaacha kutazama kwenye kioo. Alikuwa akitazama mbele huku akiendesha gari. Sajenti aliudadisi uso wa dereva kuona kama uligundua lolote lile, lakini hakuona tashwishi yoyote kwa dereva. Ukimya ulikuwa mkubwa mle ndani ya gari. Hakuna aliyeongea. Dereva aliwasha redio kufukuza ukimya ule. Aliweka stesheni yenye uchambuzi wa magazeti, kwani ilikuwa ni asubuhi. Watangazaji walikuwa wakisoma vichwa vya habari vilivyokuwa vimeandikwa kwenye magazeti. Sajenti alikuwa katulia tu na akisikiliza uchambuzi wa magazeti uliokuwa ukiendelea kwenye redio. Ghafla akashtuka kusikia mtangazaji akisoma kichwa cha habari cha gazeti kilichokuwa kimeandikwa kwamba Dr. Beatus Kortini, wizi wa chipu watajwa. Moyo wa sajenti ulilipuka kwa mshtuko. Mapigo yake ya moyo yalikimbia na kufanya damu iende kasi sana, hali iliyokuwa imesisimua ngozi yake. Wachambuzi wa magazeti hawakuichambua hiyo habari sana, tofauti na habari zingine walizokuwa wanazisoma. Jambo hilo Sergeant alilitambua kwamba ni kutokana na usiri uliomo kwenye ile chipu. Sergeant Warioba alimtazama dereva wa Uber kumdadisi kama alikuwa amegundua jambo lolote, lakini dereva hakuwa na hili wala lile. Alikuwa kashika usukani akiwa anaangalia mbele kuendesha gari lake. Hali hiyo ikamfanya Sergeant aumbe tabasamu dogo usoni mwake. Sergeant aligeuka nyuma kuangalia kama kuna gari ambalo ilikuwa inafuatilia, lakini hakuona hatari yoyote ile. Bosi, nikushie posta ipi? Dereva kauliza na kumfanya Sergeant ashtuke na kugeuka mbele upesi, kwani alikuwa amegeukia nyuma ya gari kutazama usalama wa safari yake. Nipeleke mpaka ulipo mtaa wa Madaraka. Sergeant aliongea akiwa anaangalia mbele mahali ambapo alikuwa anamuelekeza dereva. Ni kushushia wapi bosi? Dereva wa Uber akauliza baada ya kuingia mtaa Madaraka. Nishushia hapo karibu na hiyo shule. Sawa bosi. Dereva kajibu, kisha baada ya nusu dakika akasimamisha gari. Sergeant akashuka wakaagana. Baada ya Uber kuondoka, Sergeant akawa ameangaza macho yake huku na kule. Mtaa ule haukuwa na msongamano mkubwa wa watu, isipokuwa magari machache yaliyokuwa yakipita. Eneo lile kulikuwa kuna ofisi nyingi na magari kadhaa ambayo yalikuwa yameegeshwa. Sergeant pasipo kupoteza muda akachukua uelekeo kuifuata barabara ya Kivukoni. Ndani ya dakika chache alikuwa amesimama lilipo jengo la Wizara ya Mambo ya Nje. Akasimama kwa sekunde kadhaa huku akiwa anaangalia nyuma kuona kama kuna mtu ambaye alikuwa akimfuatilia. Hakuona hatari yoyote ile, mambo yalikuwa yako shwari. Akatazama lango kuu la kuingilia Wizara ya Mambo ya Nje. Akaona walinzi waliokuwa wameshikilia silaha. Walikuwa ni walinzi wanne wenye sare kichwani wakiwa wamevaa vikofia vya rangi nyekundu. Sergeant bila kupoteza muda akawa amesonga kulifuata lango kuu la kuingilia Wizara ya Mambo ya Nje. Habari yako, unahitaji kuonana na nani humu? Habari yangu ni nzuri samani. Nilikuwa nataka kuonana na Dr. Jimmy Nicholas.
Sajenti akajibu kwa kinamtizama yule mlinzi ambaye uso wake ulikuwa ni mkavu usio na dalili za mzaha. Dr. Jimmy Nicholas, yule mlinzi akauliza, macho yake akijaribu kumtambua mtu huyo aliyekuwa ametajwa na sergeant. Yes, Dr. Jimmy Nicholas. Haumfahamu? Mimi simfahamu kwa kweli. Una uhakika anafanya kazi hapa? Yule mlinzi akameuliza. Sergeant akawa ameshtuka kuona Dr. Jimmy eti hafahamiki pale. Nina uhakika anafanya kazi hapa. Yeye ni katibu wizara ya mambo ya nje. Sergeant akajibu. Ah, Dr. Kalunde. Ewa, huyo huyo Dr. Kalunde. Mimi napenda kumuita Dr. Jimmy. Kumbe ninyi mnamfahamu kwa jina la ukoo? Sajenti akasema huku wote wakicheka. Sisi tunamfahamu kama Dr. Kalunde rafiki. Je, una miadi naye? Hapana. Ila ukimwambia tu kwamba nataka kuonana naye, nafikiri haitakuwa shida. Sajenti akasema huku akijaribu kuumba uso wa ushawishi. Macho yake yaliendelea kuangaza huku na huku kuhakikisha usalama wake haupotei. Alijua fika kwamba bado kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia usiku na mchana. Sasa ndugu yangu, kama huna miadi naye, unafikiri ni rahisi kama unavyoongea hapo? Sisi haturuhusi kumruhusu mtu yote kuingia humu pasipo kupewa maelekezo na bosi zetu. Yule mlinzi akawa amesema huku anamtizama sergeant kwa uso wa kutokubaliana naye. Ndugu yangu, naomba unisaidie. Nahitaji kuonana na Dr. Kalunde. Naomba unisaidie, kuna jambo la muhimu sana napaswa nizungumze na. Kabla hajamaliza kuongea, alikatishwa na mlinzi mwingine ambaye alikuwa amefika. Hemedi, huyu ana shida gani? Naona mmezungumza kwa kirefu sana. Anahitaji kuonana na Dr. Kalunde lakini hana miadi naye. Najaribu kumuelezea hapa, anakuwa mbishi. Mlinzi aitwaye Hemedi akasema. Ati ndugu, unamhitaji Dr. Kalunde kwa shida ipi? Sema huenda naweza kukusaidia. Yule mlinzi alikuwa amekuja akamuuliza sergeant kwa kinamtizama. Ni kweli namhitaji Dr. Kalunde ndugu yangu, lakini siwezi kueleza shida yangu kwenu. Sergeant akasema, wewe ni nani kwake na unaitwa nani? Kutokea wapi? Mimi rafiki yake, nimesoma naye tangu shule ya sekondari. Naitwa Mr. Warioba. Kwa sasa hivi naishi mkoani Kilimanjaro. Sergeant akawa amesema huku akiwa ameshaanza kukasirishwa na hali ile. Hakutaka tena maswali. Hawa walinzi nao wana maswali ya kitoto sana. Yaani wangejua wanavyokuwa wananiuzi kwa kweli, wasingeendelea kuniuliza maswali hapa. Kama sio eneo hili kuwa na ulinzi mkali, hakika ningewafunza adabu. Sergeant akawaza. Kwani upajui kwake mpaka uje huko ofisini ndugu? Huko kuna mambo ya urafiki, huku ni mambo ya kikazi. Tulijua kwamba umekuja kwa shida za kikazi, kumbe wewe umeleta mambo ya urafiki. Sijui kusoma wote. Tafadhali naomba uondoke hapa. Mtafute Dr. Kalunde nyumbani kwake au mahali pengine isipokuwa hapa. Sawa? Yule mlinzi aliyekuja akasema kwa sauti kali na ya amri. Sergeant akamuelewa alikuwa akimaanisha nini. Ndugu zangu, mnaweza wasiliana naye nikiwa niko hapa mkamuuliza. Sergeant akaongea lakini akakatishwa. Ndugu, hebu ondoka hapa. Usilete matatizo kwanza, Dr. Kalunde hayupo hapa. Wameondoka tangu saa 2 asubuhi. Wana kikao na Mheshimiwa Rais. Akameza funde la mate kisha akaendelea. Ondoka. Akirudi tutampa taarifa kwamba ulikuja hapa, kisha tutampa namba zako. Haya, taja mawasiliano yako. Yule mlinzi akasema kisha akawa ametoa simu akiwa tayari kumsikiliza sergeant. Baada ya sergeant kutaja namba zake akaaga pale na kuondoka. Sasa muda wote si wangesema tu kwamba hayupo. Yaani kuna watu wana roho za korosho kweli kweli. Sijui kwa nini watu kama hawa walikuwa wamepewa namba za kuja huku duniani. Wanakera sana. Hata hivyo wana bahati. Yaani kama sio eneo lile hakika ningewafunza adabu. Sergeant akawaza huku akiwa anakatiza mtaa wa pili akiukaribia mtaa wa Mirambo. Punde ikapita bajaji akaisimamisha. Habari kijana, nipeleke Mnazi Mmoja. Sergeant akasema, sawa kiongozi, haina shida, 5,000 tu. Hatutashindana, twenzetu. Sergeant akasema na safari ikaanza. Njiani sergeant mawazo yalikuwa yanabisha hodi na kuingia katika kichwa chake. Hivi aliyeiba kadava ni nani? Na aliyechukua zile sample za uchunguzi ni nani? Tayari chupa darubini nimeshaitia mikononi. Hii kwangu inanipa matumaini ya kuweza kurejea katika uhuru wangu. Nimechoka kukimbia kimbia kama digidigi. Uhuru wangu ulikuwa hatarini kutoweshwa na wahuni. Lazima walipie. Lazima watalipia. Hawawezi kunifanyia hivi. Anyone involved in this will pay for it. Sajenti akawaza. Bado bajaji ilikuwa ikichanja barabara, kama sio foleni za hapa na pale basi wangelikuwa wameshafika Mnazi Mmoja, lakini jiji la Dar es Salaam lina changamoto ya foleni, kero ambazo wengi wanalalamikia sana. Dr. Binamungu tayari nimeshamjua ni msaliti mmoja. Huyu anaweza kujua mambo mengi maovu yanayokuwa yanaendelea. Yeye ni sehemu ya yanayonipata mimi. Nikianza naye nafikiri kwamba naweza pata mwanga wa kuweza kufika kwa baba wangu. Wapi anapokaa Dr. Binamungu? Akawaza Sergeant Warioba. Nimekumbuka, lazima nione Dr. Beatus. Je, ndiye ambaye atanieleza anapoishi Dr. Binamungu. Nikishampata huyu, nitajua uelekeo haya. Ule mwili ulioibiwa ulikuwa ni mwili wa nani? Maana niliitwa tu na kupewa kazi ya kuitafuta chip.
Sampo la mwili ulioibiwa maabara ya Boleti. Lakini sikuambia mwili ule ulikuwa ni wa nani. Walioiba ni akina nani? Na kwa nini wauibe? Yaani maswali ni mengi alafu ni magumu kupata majibu yake. Mawazo ya sergeant yalikatishwa na sauti ya dereva bajaji. Bosi, tumeshafika. Nipeleke kwa jengo la SHDC. Sergeant Warioba aliongea kwa anatizama mbele kutafuta jengo hilo ambalo anakumbuka lilikuwa liko mitaa hiyo hiyo. Jengo la SHDC liko wapi? Mimi silifahamu bosi. Dereva bajaji akauliza. Nakumbuka lipo mitaa hii. Endelea kuendesha tu nikienda kutazama kulitafuta. Juu kabisa limeandikwa kwa herufi kubwa SHDC. Sergeant akasema huku dereva bajaji akiwa anaendesha polepole huku naye pia akiwa anaangaza macho yake huku na kule kusoma majina ya majengo marefu yaliyopo mitaa ile. Lile pale nimeliona bosi. Dereva bajaji akasema. Sergeant naye akalipoliona akamwambia ndilo hilo hilo. Walipofika akampa dereva pesa yake kisha akawa ameshuka na dereva bajaji akawa ameondoka. Sergeant akatembea kidogo kufuata ngazi za jengo lile, kisha kama ifuata moja kati ya nguzo kubwa ya jengo lile, akasimama kwa sekunde kusoma nyendo za watu wa eneo lile. Akajiridhisha kwamba hakuna ambaye alikuwa anamfuatilia, kila mtu alikuwa na mihangaiko yake. Alipojihakikishia kwamba kuna usalama, akapiga hatua kufuata mlango akiwa ambapo alipokaribia ulitawanyika kushoto na kulia ukampisha apite katikati. Ilikuwa ni ile milango yenye detector ambayo hufunguka pale tu mtu anapokuwa amesimama mbele yake. Milango hii hutumia optical sensor au motion detectors. Sergeant akaingia ndani moja kwa moja na kupanda lifti mpaka ilipokuwa ghorofa ya 10. Akaifuata korido ndefu ambayo ilikuwa iko mkono wa kushoto. Akatembea mpaka alipokuwa amekuta kibao kilichoandikwa SHDC ambacho kilimwelekeza afuate mkono wa kulia. Alipokatisha akakutana na mlango wa aluminium na kioo ambao juu yake ulikuwa umebandikwa maneno Welcome SHDC. Akasimama mbele ya ule mlango. Kwa pembeni ya mkono wa kulia ambapo ukaaga kitasa cha mlango akaona sehemu ya kuweka kidole gumba. Akaweka dole gumba lake la mkono wa kulia. Baada ya kuweka kikatokea kioo kidogo hivi kama kioo kilichopo kwenye ATM machine. Kisha yakatokea maandishi please wait. Sergeant akasimama kusubiri. Kitambo kidogo sergeant akashtushwa na kile kioo baada ya kuandika kwamba you are not registered, you are not recognized, contact the office. Ilikuwa inamaanisha kwamba wewe hujasajiliwa, hutambuliki, wasiliana na ofisi. Kisha chini yake ziliandikwa namba za ofisi. Sergeant akapaniki, iweje mashine ile imwambie kwamba hajasajiliwa na hatambuliki ili hali yeye ni mwanachama na analipa kwa wakati ada ya wanachama. Akili ya sergeant ikapoteza utulivu, akatoa simu mfukoni akaanza kuandika ile namba ya simu ili awapigie. Akiwa karibu kuipiga akakumbuka jambo ambalo likamfanya tabasamu na kusonya papo hapo. Nimekumbuka. Kiganja cha mkono wangu wa kulia kilivalishwa ngozi ya kiganja cha mtu aitwaye Peter Milambo kule Brazil, nilipopelekwa na Fernanda kwa mzee Da Silva. Hakika teknolojia inakuwa sana. Ina maana mkono wangu wa kulia una alama za vidole vya mtu mwingine aitwaye Peter Milambo. Hey. Sergeant akawaza huku akiwa anaweka kidole gumba cha mkono wa kushoto kwenye ile mashine. Alipoweka akaambiwa asubiri. Kisha baada ya muda ujumbe mfupi ukatokea kwenye kioo cha ile mashine, Welcome Mr. Jacob Warioba. Kisha mlango ukafunguka akaingia ndani. Macho yake yakapokelewa na vijiofisi vingi vilivyokuwa vimedesainiwa kwa vioo na aluminium, na kila kijiofisi kilikuwa kina mtu akiwa anacheza na kompyuta. Sergeant akasonga moja kwa moja mpaka alipofikia kijiofisi ambacho kimeandikwa SHDC 21, yani nambari 21. Akamkuta dada mmoja ambaye alikuwa makini na kompyuta. Habari yako dada? Sergeant akasalimia. Nzuri sana, karibu. Asante, nimekuja kuna kitu nataka kuichukua, akasema Sergeant. Yule dada akampa Sergeant kidude fulani hivi kisha akamwambia kwamba aweke kidole gumba chake. Sergeant akataka kuweka kidole gumba cha mkono wa kulia, lakini ghafla akaacha baada ya kukumbuka kwamba kidole gumba lile halina taarifa zake isipokuwa taarifa za Peter Milambo. Upesi akawa amebadilisha mkono na kuweka kidole gumba cha mkono wa kushoto. Mshtuko aliouonesha ulimshtua mpaka yule dada. Mbona umebadilisha mkono? Halafu umeonyesha kushtuka mpaka nimeogopa. Kuna shida yoyote ile kaka? Yule dada akauliza. Hapana, hakuna shida yoyote ile. Nilijisajili na dole gumba la mkono wa kushoto. Sasa nilipokuwa nataka kuweka mkono wa kulia ndo nikakumbuka. Ndio maana ukaona nimeshtuka. Sergeant akasema kwa kitabasamu. We kaka wewe, hivi hujui alama za vidole gumba za mkono wa kulia na wa kushoto zipo sawa? Yule dada akasema, macho yake yakimshangaza na kumuona Sergeant kama mtu mshamba asiyejua lolote. Kumbe alikuwa amedanganywa. Sergeant alitumia mbinu ya kujifanya mjinga na mshamba kumdanganya yule dada.
Karibu sana Mr. Jacob Warioba, yule dada akasema baada ya jina la Sergeant Warioba kutokeza kwenye kompyuta. Nifuate, akasema yule dada, kisha Sergeant akaongozana yule dada kumfuata alipokuwa akielekea. Walitembea wakazipita ofisi zilizokuwa ziko mle kwenye ule ukumbi mpaka waliposimama mbele ya mlango ambao mara waliposimama sauti kutoka katika spika zilizokuwa zimewekwa kwenye ule mlango ikasikika, "Please specify a code." Hapo yule dada akataja SHDC 216. Alipotaja msimbo huo, ikaja mishale miwili kwenye kioo cha mlango, mshale mmoja wa kijani na mwingine mwekundu. Akabonyeza mshale wa kijani, kisha ikasikika sauti kama ile ya mwanzo ikisema, kodi SHDC 216 given 10 minutes. Kisha mlango ukafunguka, ikimaanisha kwamba wamepewa dakika 10 tu. Mr. Warioba, tumepewa dakika 10 tu. Nafikiri unafahamu utaratibu eh? Yule dada akasema. Sergeant akawa ameitikia kwa kutumia kichwa. Unaweza kuingia, mimi narudi kuendelea na kazi. Kukiwa na shida yote ile utawasiliana na mimi. Yule dada akasema, kisha kama amemtajia sergeant namba yake ya simu, akaondoka na kumwacha sergeant akiwa ameingia ndani katika ukumbi ule uitwao SHDC 400. Mazingira SHDC 400 hayakuwa na mabadiliko makubwa tangu alipokuwa ameacha sergeant. Kulikuwa kuna makabati mengi sana ambayo kila moja lilikuwa na visanduku vilivyokuwa vimeandikwa namba fulani kama msimbo. Juu ya paa zilikuwepo taa nyingi kubwa zilizofanya eneo la ukumbi huu kuwa na nuru ya kutosha. Ubaridi uliotokana na uwepo wa AC ulifanya ukumbi ule uwe na hali nzuri ya hewa. Ukumbi wa SHDC 400 ulikuwa kimya sana. Sajenti hakuona mtu yoyote mle ndani. Akasonga akiwa yupo katika shelf ndefu ya makabati. Alikatisha kulia, akatembea kidogo, kisha akawa amekata kulia tena. Akasonga kwa nusu dakika, akakata kushoto. Hapo alitembea kidogo, lakini kabla hajafika alipokuwa amekusudia akashtushwa na macho yake alipokuwa ameona mzee mmoja mwenye upaa katika kichwa, lakini pembeni zikiwepo nywele zake zenye mvi nyeupe na kijivu, kidevuni akiwa na ndevu nyingi sana. Kilichomshtua sergeant ni kuwa hakujua kuwa mle ndani kulikuwa na mtu, hivyo kitendo cha kumuona yule mzee kilimfanya akose utulivu. Yule mzee hakuwa amemuona Sergeant Warioba. Alikuwa akiendelea kubonyeza tu vitufe vilivyokuwa vipo katika ile kabati. Sergeant akaachana naye, akasonga mpaka lilipokuwepo kabati lenye shelfu ya rangi ya dhahabu. Akafika kwenye kijisanduku kilichoandikwa JW16. Akabonyeza kitufe fulani hivi. Taa ya kijani ikawaka, kisha kioo cha kile kijisanduku kikawaka na kumwamuru aweke kidole gumba. Aliweka, akaambiwa subiri wakati ombi lake linashughulika. Baada ya dakika moja unusu yakatokea maandishi, "Welcome Jacob Warioba. Kuthibitisha, weka msimbo wako. Yani weke neno la siri." Sergeant akaweka msimbo wa siri kwenye kioo pakaandika welcome. Kisha sanduku likafunguka. Sajenti akatoa ndani ya ile sanduku bahasha ya kaki, kisha akaifungua ile bahasha na kuangalia ndani yake. Akajiridhisha, akachukua bahasha nyingine akaitoa, kisha akawa ameingiza mkono mfukoni na kutoa ile chip, alafu akaiweka ndani ya ile bahasha, akairudisha ndani ya sanduku. Akiwa anaendelea na hayo, punde sauti katika lile kabati ilisikika ikisema, "Jacob Warioba has 2 minutes left. Hurry up to avoid inconvenience." Sajenti kwa upesi, baada ya kusikia kwamba amebakiwa na dakika 2 tu afanye upesi ili kuondoa matatizo, kwa upesi akazikagua zile nyaraka zingine. Alipojiridhisha akabakiwa na dakika moja tu, akarudisha vizuri, akiwa akaiweka ile chipu kwenye bahasha, akafunga sanduku, kisha yakatokea maandishi yakimtaka aweke msimbo mpya wa siri. Akaweka, akaamriwa aweke dole gumba, akaweka, akaondoka. Zikiwa zimebaki sekunde, akatoka akiwa amebeba bahasha moja ya kaki ile ambayo alikuwa ameishika mwanzoni. Akasonga mpaka alipofika mahala alipomwona yule mzee mwenye mvi. Hakumuona. Mzee alikuwa ameshaondoka. Akaenda mpaka kwenye lile kabati ambalo alikuwa yule mzee. Alikuta kabati lile limeandikwa BL21. Sawa, mpaka hapo msikilizaji tunaishia katika sehemu ya 5. Swali ni je, huyo bwana wa kuitwa Sergeant Warioba alikuwa amebakiwa na dakika moja akiwa kwenye sanduku lake, lakini katoka hapo anaenda mpaka kwenye sanduku la mzee na anashangaa mzee hayupo. Je, atafanikiwa kutoka katika ule mlango kabla hiyo dakika moja kuisha au ilikuwaje? Basi majibu utayapata katika sehemu ijayo. Ni kwamba ile chipu ambayo alikuwa ameipata kule kwa Dr. Beatus alikuwa amekuja kuiweka huku katika sehemu hii ambayo inaonekana ya kuhifadhia vitu vya siri na sehemu yenye usiri mkubwa sana. Bado mpango wake ni kuweza kujisafisha juu ya tuhuma zinazomkabili. Pengine anataka kukusanya vitu vyake vyote. Sasa je, ile kadava ambayo ni ule mwili ambao kunafanyia uchunguzi ataweza kuupata? Chipu kashaipata ndio. Zile sample vipi?
Anatakiwa azipate na akishazipata zirudishe zinakohitajika ili kuweza kujisafisha. Lakini vipi kama watu wanaofanya nao kazi ndio hao watu wabaya ambao wanamsingizia pia hizo kesi? Itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Bi Fernanda vipi? Na anaandamwa kila kona anakoenda, lakini pia anajua kuwanyosha. Mateke ya makende yatawapata sana mwaka huu. Tukutane katika sehemu ijayo ndani ya SMX hapo naipata sasa hivi. Check SMX pale Play Store. Na jinsi ya kulipia kila kitu, maelezo yote yanapatikana. Hakikisha unajua jinsi ya kufanya uweze kuifuatilia simulizi bila kusubiri kibosi zaidi. Lakini pia kama unatumia iPhone usipate shida, tucheki tu WhatsApp 0677062012. Sema tu kwamba unahitaji simulizi ya waraka wa siri, basi utapata maelekezo jinsi ya kuweza kuipata bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.